Kuna watu wengine wana uhasidi yani, na ni watu wazima, wana familia nao pia wanajua maisha ni vipi, lakini sisi tuko hapa, mara anakuja anatusomea hapa mahali mtaondoka, na hata mtu hatuko kabisa kwa boma yake.
Ndio. Ndio.
Biashara Zetu na Seneta Mtangazaji.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji, ni Seneta Mtangazaji hapa Abubakar Swaber. Kama nilivyokuahidi, ndani ya Biashara Zetu itakuwa tunakuletea vijana, kina mama wasiojiweza, yani masuala mazima biashara na uchumi, kuweza kukujuza wewe mpenzi mtazamaji. Na siku ya leo niko ndani ya mji wa kale ama unajulikana kama OldTown katika kitaa hiki cha England. Bila shaka unaona vijana hao ambao ni vijana wadogo ambao wanajikimu kimaisha, ambao wameanzisha biashara zao wenyewe binafsi kuweza kujikimu kimaisha. Na hapa niko na kijana ambaye yuko karibu yangu kama unavyomwona hapa, anakata kata chips hapa kuhakikisha kwamba mteja anapokuja hapa ni kuhakikisha kwamba hakuna mambo ya kuuza, hakuna, ni kwamba chipsi ama masuala yale ambayo atakwenda kutujuza wanauza hapa zaidi ni gani. Mambo vipi?
Poa poa sana.
Labda majina yako kamili pale kwa mtazamaji.
Kwa majina naitwa Faruki Yahya, ni mkaji wa England hapa opposite Sawa Center. Unajua sana mtu wa England watu hawajui, lakini England Sawa Center opposite hapo kabisa.
Na labda ni msukumo gani ambao umeweza kuwasukuma nyinyi kuja pamoja na kuanzisha biashara?
Sisi tulikuwa kwenye hii kazi kwa vijana, hii kazi mitaani.
Ndio.
Ilikuwa tukipata pesa, yani mara nyingi ile pesa labda tunatumia tu kiholela holela hivi. Hasa mimi na wenzangu watatu hapa, basi tukaamua ile pesa tukipata kwamba tufanye kitu chochote vile.
Ndio.
Tukaanza kukaranga chips hapa.
Ndio.
Chips zege, chips masala. Alafu tukatoa nyingine tukaongeza nyama ya choma, mshakiki.
Ndio. Yaani kiufupi ni biashara gani hasa hapa mnazofanya za chakula? Labda umjuza mtazamaji pale.
Hapa tunauza chips, tunauza kuku, tunauza nyama choma, tunauza pia samaki. Samaki japokuwa, lakini samaki tutaanza pia, lakini kwenye mpangilio kipa tutauza samaki inshallah nao.
Labda wengi wanafikira
Na uji pia, kuna uji na pia kuna na chapati.
Ndio. Labda wengi wanafikira kwamba biashara kama hizi kuweza kuzifanya wakati wa mchana. Kwa nini mkaamua kufanya biashara hii usiku?
Kwa sababu wakati wa mchana pia tuko kama vile mimi na pia mwenzangu pale huwa anamsaidia mamake dukani kule.
Ndio.
Mamake ana duka la kuuza nguo, anamsaidia mamake, na mimi namsaidia mzee wangu pia hapo ana duka, namsaidia sababu pia nao wamekuwa wazee.
Ndio. Ndio.
Alafu pia mchana labda kuna mashughuli shughuli mingine kama hiyo moja hapo, kama hiyo kazi mitaani.
Ndio.
Pia ndio inafanya sisi tusifanye kazi mchana, na pia mchana hakuna nafasi.
Ndio.
Yaani sehemu ile utaweka kazi ufungue hakuna. Kila mtu barabara ameweka kitu, na ama mwenye duka mwenyewe anakataa ufungue biashara tena mchana, lakini usiku anakuruhusu.
Ndio.
Lakini kuna wengine wamekataa mchana mpaka usiku.
Ndio.
Sasa kama sasa tu jamaa wa hii duka yake inaitwa Flandern, tulimuomba huyu na akakubali, na pia anatusupports.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tuambia nyinyi time yote mkiwa time yote kama mnataka kuja hapa njooni tu, lakini baada wao kufunga.
Ndio. Na kuna changamoto labda zozote ambazo mnazipitia katika kazi yenu?
Changamoto ziko, changamoto nyingi sana tena. Mwanzo moja, changamoto moja wapo ni hapa mahali tumekuja hapa kutafuta riziki yetu ama kutafuta jasho letu, lakini naona bado kuna watu wengine wana uhasidi yani, na ni watu wazima, wana familia nao pia wanajua maisha ni vipi, lakini sisi tuko hapa, mara anakuja anatusomea hapa mahali mtaondoka, na hata mtu hatuko kabisa kwa boma yake.
Ndio. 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 Ndio.
Mwenye mali amekubali, mwenye duka amekubali sisi tufanye biashara, lakini kuna watu wengine wanatusumbua kila siku, wanatutishia, nyinyi mtaondoka hapa mahali mna kelele.
Ndio.
Na sisi hatuwezi kelele. Kelele ni watu wakipita 10 second alafu wanaenda zao.
Labda ni wazee wa mitaa ama ni jamii nzima?
Hata si wazee wa mitaa, ni mtu tu yeye, yani na kama ndio tabia yake. Maanake hata mwenzangu mwanzo pia alikuwa akiuza nyama choma peke yake, alimfuata mpaka mwisho akamuondoa.
Ndio.
Ni mwenzangu ambao ni Fahad, alifuata mpaka mwisho akamuondoa.
Ndio.
Sasa tumeshikana sisi, lakini japokuwa ile alikuwa saidi ile nyingine akamuondoa akasema ni kwake, lakini sasa hivi sisi tuko sehemu ambayo ni mbali sana na kwake, lakini bado anatufuata na ni mtu mzima, anajua majukumu yako vipi, anajua hali za maisha ziko vipi, ana watoto kama sasa nashangaa mimi kitu gani kwani ama ni kitu gani labda kinamsumbua?
Ndio. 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 Na ana watoto pia kama nyinyi labda? Ndio. Ndio.
Maanake sisi wakati hatufanyi watu wanasema hawa watoto hawataki kazi, na sisi tumeamua kufanya shughuli zetu wenyewe kujikimu kimaisha, pia bado wanatufuatafuata.
Ndio. Ndio.
Sasa mimi nashangaa, yaani tutafanya nini tu kama ama labda mtatusaidia vipi?
Ndio.
Maana kusema ile pesa tutaka msaada, maana daily daily hapa sisi twatishiwa. Daily twatishiwa bila amani.
Yaani mnakaa bila amani.
Hasa kama amekuja watu labda customer kama 10 hivi wakiongea kwa sauti tabia, nyamazeni nyamazeni.
Ndio.
Na pia si vizuri customer anaona mbona uncontrol.
Mnafanya biashara bila uhuru ama bila amani ya moyo.
Maana labda customer mkuja hapa wanaongea sawa, wanaongea kwa nguvu, customer watano sita ama 10 wanaongea kwa sauti. Hasa tu customer nyamazeni msiongee. Pia atakuwa hatumpi haki yake, maana customer ana uhuru wa kuongea vovote.
Na ni kitu gani labda kibiashara mnafanya ubora zaidi kuliko wengine? Labda mtu kwa nini aweze kuja hapa kununua chipsi, aweze kununua kuku, nyama choma? Kitu gani bora zaidi mnafanya kuliko wengine?
Sisi kitu bora ambacho tunafanya mwanzo, price yetu ni cheap.
Ndio.
Kama kuku kila sehemu kifua ya kuku inauzwa 180 hata 200, lakini sisi tunauza 150.
Ndio. Ndio.
Mguu wa kuku unauzwa 130, lakini sisi tunauza 120.
Ndio. Ndio.
Hata chips pia sisi tunapima vizuri sana.
Ndio.
Chips zege maana sisi tunauza 100, kila sehemu unauzwa 120, 150.
Ndio.
Chips masala sisi pia tunauza 100.
Ndio.
Uji si hapa tunauza ni 20 kikombe.
Ndio.
Chapati sisi tunauza 10 10 hapa. Kwa hivyo si bei zetu ni nzuri na pia chakula chetu ni kizuri sana.
Ndio. Na
Wale ambao watu wengi sana ambao wametumia mpaka leo wamekuwa makastoma wetu wakubwa sana na wanatupongeza kusema kweli.
ndio na
Assalamu alaikum wabarakatuh. Naitwa Sufyan Muhammad na mimi mkazi wa OldTown England hapa.
ndio. Ndio. Ndio, naona umekuja hapa, labda umekuja, lipi lilokuleta hapa zaidi?
Mimi kwa kweli ni mteja.
Ndio.
Hao vijana wanaona kama wameanza hii biashara na mimi napenda sana mapishi yao.
Ndio.
Maana namna kuku wao wanavyomtengeneza mashallah, wako vizuri, wako vizuri.
Yaani zaidi hapo unapenda kuku, unakuja kununua kuku peke yake ama?
La, kuna kuku, kuna wale mmeishi Dar es Salaam.
Ndio.
Sasa kuna chakula kinaitwa zege.
Ndio.
Hawa vijana wako vizuri sana, changanya chips na nini nini mambo yale wanakoroga na nini, basi wale mashallah.
Yanakumaliza sasa.
Nifurahisha sana, nifurahisha. Na wewe unaona kama ndio iko unique.
Ndio.
Maana maeneo haya mimi sijaona kwa hakika bana mapishi ya zege yanavyotengeneza vijana.
Hao vijana wameweza kunieleza kwamba wanapitia changamoto. Changamoto ambayo ni kwamba kuna labda ni watu ni majirani, labda sasa si ajabu ni wewe kwamba kuweza kuambia labda hapa wanawatilia kero, wanaweza kuwatilia fujo na kwamba ni waondoke hapa. Labda unalizungumziaje hilo kama mtu mzima?
Hii kitu cha kwanza nitawaambia hawa vijana bado hawajapata lolote. Hii ni mwanzo tu, mkoko wa alika maua.
Ndio.
Ushaona kuna vitu vingi watapata. Hii ndio maana ikaitwa kuna challenges, kuna pros and cons of a business. Tena ukiwa kuifanya mtaani.
Ndio.
Ushaona, si kila mmoja ambaye wasikia raha kuona hawa watu wanaendelea. Lakini mimi nasaha yangu kwa wale ambao kwamba wanaowapinga hawa vijana, wataka vipi? Kama si biashara hizi, wataka kuona hawa vijana wawe wako wapi? Iwe kesho waanze kuibia watu ndo wasikie raha, ama waanze kulaumu kisha oh, watoto wetu hawafanyi vile. Ushaelewa sio? Kwa hivyo if this, sisi kama community, haswa sisi watu wa OldTown, we have to change this narrative kwa bana sisi ni waizi tu, watoto wetu wawe watu wa kulemaa lemaa tu, ima watu mabomu mabomu na nini. Kwa hivyo kama vitu kama hivi, kwa yule ambaye kwamba anawalaumu hawa vijana kwa wawatilia kelele, basi mimi nataka kuwaambia yale mambo ambayo wanaofanya si vizuri. Kwa sababu just figure out kama ni mtoto wako ankuja akaweka hapa, utasema nini? Oh, mtoto wangu ajikimu kimaisha. Kwa hivyo kama ahiba linasi ma tuhibbu linafsik.
Mpenzi mtazamaji, kama ulivyoona nimeweza kuwa na vijana hawa kutoka mji wa Kale katika mtaa wa England. Hapa ni vijana ambao wanajituma kimaisha kuhakikisha kwamba wameweza kujisaidia wenyewe na labda hata kusaidia nyumbani. Hii ni biashara zetu na Seneta Mtangazaji. Uwe na usiku mwenana.